Fanya Nay wa Mitego, kuna baadhi ya watu ambao wako nyuma yake wanamtumia kupush kila anachokifanya. Kama mwanasheria yake kwenye hili una lipi la kuzungumza?
Mimi nawaambia ukweli na siku zote nitazungumza ukweli. Sawa. Mimi ni wakili wake na Nay wa Mitego anaimba nyimbo, anatunga vile ambavyo yeye anajisikia. Unajua msanii huwezi ukamwekea maneno au ukaanza kumwambia tunga hivi tunga hivi. Anatunga mwenyewe kwa hisia zake, kwa mtizamo wake. Kwa hata mimi analetea muziki ambao kashauandika, ni kuusikiliza, kuangalia, mimi nafikiri hicho hakiko sawa, kiondoe hicho, kiweke hicho, kiondoe basi. Lakini sio kwamba kuna watu ambao wanamsukumiza aandike, kwa sababu kila anachokizungumza hakuna mtu ambaye anafikiri hapaswi kukisema. Na sisi binadamu kama tulivyoumbwa, tumeumbwa tofauti. Kuna watu ambao wanapenda kuimba nyimbo za ngono, kuna wengine wanapenda kuhamasisha hivi, wengine pombe, wengine hivi, na kuna mtu mwingine anapenda kuimba nyimbo za kijamii. Kwa hiyo yeye ndio yuko hivyo na watu wanamfahamu kwa hivyo. Ni kama vile wengine ambao wameamua kuimba nyimbo za ngono. Ni hivyo tu.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Nay anatumika kisiasa, labda kama mwanasheria wake, una lipi la kuzungumza na kuambia wanaokutazama sasa hivi kupitia vyombo vya habari?
Mimi naomba niliweke sawa. Ni tafsiri za watu vile wanavyoona, lakini siku zote Nay amekuwa akisema kwamba yeye sio mwanasiasa na hana chama chochote cha kisiasa na anasimama na watu. Na mimi I can confirm it kwamba hakuna chama chochote cha kisiasa ambacho anakitumikia, si ndio hivyo? Au anatumika kisiasa. Anayoyasema ni yale ambayo yapo kwenye jamii yetu na kila mtu anayaona. Ndio maana kuna watu wengine wanafikiri huwa anavizia matukio ndio atoe wimbo, lakini yeye anaimba kile ambacho jamii inataka kusikia, na ndio maana jamii inamsupport. Ndio maana mtu anaamua kuchukua 500 yake amchangie au 1000 amchangie, kwa sababu kila anachokisema wasanii asilimia kubwa wameshindwa kukisema, ni kwa sababu wenyewe kwa aina yao ya nyimbo zao wanaamua kuimba vitu vingine. Kwa hiyo kama vile ambavyo tunaamini kwa wengine wanavyoimba staili nyingine, na yeye tuamini anavyoimba nyingine. Je, na wanaoimba kuchochea kuhusu ngono na wenyewe wanatumiwa na watu?
Ni kweli kwamba Nay anapotoa mziki wake anaanza kukuletea wewe, na kama hii nyimbo ambayo amesababisha kuitwa BASATA alikuletea, labda kuna mstari ambao ulikuja kupungua baada ya kuusikia ukasema hiki kitakuwa kimezidi sana.
Yes, kuna baadhi ya vitu tunapunguza kwa sababu unajua mtu anavyoimba anaimba kwa hisia, sio hivyo? Kwa hiyo sometimes hisia inaweza ikazidi ukweli. Kwa hiyo kuna jicho la tatu unaweza ukaliona wewe ukaliangalia katika mtizamo wa kisheria zaidi. Kwa hiyo hicho ambacho tunasema ni kwamba ni jambo ambalo tumelitizama kisheria. Sio kwamba amekurupuka tu akatoka na wimbo huko akasikiliza yeye na ndugu zake wakautoa. Hapana, tumesikiliza, tumeujadili, tumepitia line kwa line, tukaona hauna shida, ndio maana ukatoka.
Basi tukutakie mchana mwema.
Tumalize la mwisho.
Mwanasheria, hii kutoa nyimbo anafungiwa na umekiri ni zaidi ya mara moja anaitwa hapa, inamuumiza kiasi gani msanii ambaye unafanya naye kazi?
No, inaumiza kwa sababu wimbo unatumia gharama, unatumia muda, unatumia vitu vingi, unatumia akili yako kukaa chini, kufikiri, kutunga. Kwa hiyo unapokuwa unafungiwa fungiwa, unaitwa, sio jambo ambalo mtu analipenda. Sio kwamba ni jambo ambalo mtu linakufurahisha. Kila mtu anapenda atunge wimbo wake, utembee, utrendi, upigwe, ndo kazi ya msanii. Kwa hiyo kuna wengine wameamua kuburudisha tu, kuna wengine wameamua kuelimisha, kuna wengine wameamua kukosoa. Ni zote ni kazi za sanaa. Nadhani wote mnafahamu hiyo. Zote ni kazi za sanaa. Kwa hiyo ukiamua wewe kufurahisha watu, imba. Ukiamua kuelimisha, imba. Ukiamua kuburudisha au kutoa, kukosoa, fanya pia.
Chombo kama BASATA ni chombo ambacho kinakusanyisha wasanii na kuweza kuwaweka pamoja. Na ukiangalia kwa mambo mengi sana wasanii wamekuwa wakiungana, lakini inapokuja masuala kama haya ya kisiasa na conflict kama hizi imekuwa ni wachache sana. Mfano kama kwenye hili nimeona msanii kama Roma ndo amekuwa mstari wa mbele kulizungumza. Nyinyi kama wewe kama sehemu ya msanii kama Nay wa Mitego, na kuona wasanii wanakuwa nyuma kwenye jambo kama hili, ina maana gani hasa, na Nay mwenyewe anakuwa anazungumza lipi hasa?
Mimi nadhani kwamba kwanza tuheshimu kila mtu mtizamo wake na kila mtu namna yake ya utafutaji wa ugali wake uko tofauti. Kuna watu wengine ambao wanafanya sanaa ili wapate vitu fulani fulani. Kwa hiyo ukionekana una urafiki na mtu mwingine, kuna vitu unaweza ukavikosa. Kwa sababu ukiamua kufanya mziki kama wa Nay, ujue kabisa kuna vitu utavikosa, ipo katika hiyo dunia. Na wao wameamua kuimba kwenye aina nyingine, kuna vitu wanavyovipata. Kwa hiyo ni swala la msanii mwenyewe mtizamo wake, lakini sio vizuri kwa wasanii kutengana kutokana na mtizamo wa mambo ya kijamii, si ndio hivyo? Kwa sababu wanaopitia madhira ambao Nay ameyaimba ni wanajamii ambao ndo wanunuzi na walaji wa kazi za wasanii. Kwa hiyo ni muhimu sana wasanii kwenye mambo ambayo yanahusu jamii wakaiga wengine kama wa Nigeria, wa Marekani. Kunapokuja swala la watu, ni muhimu sana wasanii wakawa wanasimama pamoja. Linapokuja swala la nini? La watu, la uhai wa watu, la haki za watu, kwa sababu kusipokuwa kuna watu, wewe usanii wako utaufanyia wapi?
Umesema kuna baadhi ya vitu Nay wa Mitego kwa staili ya muziki ambayo anaimba anavikosa. Kama ashaye kushirikisha kukwambia kitu ambacho anakikosa kwenye muziki, labda ni nini?
No, kwa mfano kama ule wimbo wa Amkeni ambao ulipita, alifungiwa asifanye matamasha. Kwa hiyo ulikuwa ukienda sehemu unataka kufanya show labda kwenye wilaya fulani, afisa utamaduni yule anakunyima kibali kwa sababu BASATA amemwelekeza kunyima kibali. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakosa. Kwa hiyo ni ndo changamoto ambazo zinatokea, ni changamoto ambazo mtu kama ambavyo watu wengine wanakumbana nazo katika shughuli zao, na wasanii pia wanakumbana nazo, wale ambao wanakuwa na mtizamo tofauti. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lipo, sio jambo la kuzunguka zunguka kukata kona.
Tunashukuru sana wakati wako.
Asante sana.
Asante sana.
Mimi naitwa Jebra Kambole, ni wakili wa kujitegemea.
Sawa.
Asanteni. Kazi njema.
Tazama
Tutaanza kukaa chini kujadili katika kila kosa, kuangalia wametafsiri sahihi. Kwa hiyo kama wametafsiri ndivyo sivyo, tutawaambia hapa sio kweli, hapa sio kweli, maana yake ni hii, maana yake ni hii, kila mstari. Na sisi tunaamini ule wimbo uko sawa, hauna changamoto yoyote ile.
Kuna watu ambao wanahisi
yuko hapa BASATA, bahati nzuri amekutana na Nay wa Mitego akiwa anapiga naye story mbili tatu hapa, akiwa anapiga naye story mbili tatu hapa kama unavyoona kwenye ndinga.
Umesema nini? Umesema nini? Umesema nini? Hivi kwa nini unajifanya Linda Brand?
Usinitanie.
Amelala, amelala, amelala masaa 25. Amelala.
Sema lala yangu tunaijua.
Of course najua kinsa siku umekufa.
Nakupigia toke.
Msema poa, nimekumisi poa, nipo kazi.
Mimi mzima. Fresh bwana kale. Kazi.
Nay, kuna kitu umekikumbuka kwa dada yetu
Kazi ni wangu.
Ah. For real. Ni mke wa mtu. Siwezi kuongea kitu but moyo wangu unajua.
Nyoko.
Shemsa?
Chochote ambacho mshikaji, mtu mwema lazima nimkumbuke.
Unalikumbuka lipi zuri kwake?
Mtu mwema alikuwa anampenda sana Terry. Yeah.
Leo ameitwa hapa BASATA kwa ajili ya wimbo wake.
Huyu mtundu huyu naye acha mambo yako.
Na bwana Shamsa Ford alipokutana na Nay wa Mitego hapa BASATA, ndio kama unavyomuona dada yule anaelekea na Nay ndio anatoka BASATA.
Niaje?
Ambapo sasa ndio kutoka hapa BASATA baada kama unavyoona Nay wa Mitego huyu hapa akiwa anaondoka BASATA.